Taaluma ambayo imedhibitiwa sana kisheria kiasi kuwa huwezi kuwa na ndege tu afu kairusha bila kufuatiliwa na wadhibiti wa safari za anga ambayo kwa Tanzania inaitwa Tanzania Civil Aviation Authority.
Okay. Ndio.
Hao ndio wanaangalia, wanahakikisha kuwa ndege kwanza ina watu ambao wana sifa za kufanyia kazi.
Mhm.
Hiyo ni kwa maana marubani, je, wamesomea na wana sifa za kuendesha hiyo ndege?
Ndio. Ndio.
Hiyo moja. Pili, je, hiyo ndege inafanyiwa matengenezo yanayostahili?
Mm. Au kanjanja tu.
Alafu tatu ni kuwa je, hiyo kampuni au huyo mwenye mali wa hiyo ndege ana sifa za kuwa na uwezo wa kumiliki, kwa maana kuwa anahakikisha kuwa mmiliki lazima awe na uwezo wa kuhakikisha kuwa ndege inafanyiwa matengenezo yanayotakiwa na anaajiri watu wenye sifa.
Eh. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo sio kama ile oh, dereva gari mzee itaili kipala anaenda ukirudi tutabadilisha.
Hakuna hiyo, hakuna hiyo.
Mm.
Ndio kazi ya engineer. Engineer humuokoti barabarani kama mekanika wa gari, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Engineer pia ni mtu ambaye ana sifa ambazo zimethibitishwa na wakala wa usafiri wa anga, kwa maana Tanzania Civil Aviation Authority.
Okay. Ndio.
Wao ndio wanatoa hivyo vyeti vya kuhakikisha huyu ana sifa zinazostahili kutengeneza ndege ya aina hii. Na sio kila engineer anaweza kutengeneza ndege yote, hapana.
Okay, okay.
Kwa hiyo kuna sifa, kuna yule anayeweza kutengeneza kwa mfano Boeing Dreamliner, kuna mwingine anaweza kutengeneza ATR 72 au kumegawanyika.
Mm. Ah, kwa hiyo kumbe mmegawanyika.
Na marubani ni hivyo hivyo.
Okay. Mm.
Rubani anayeweza kurusha Dreamliner sio huyo anayeweza kurusha chopa au nini ile Airbus 220, hapana.
Ndio. Chopa. Mm. Mm, mm, okay.
Yeah. Service inafuatana
Mm.
na yani kwanza kuna udhibiti wa matengenezo kwa upande wa leba.
Aha.
Kwa mfano engineer, kwa mfano ukinitumia engineer kama mimi, naweza kukuambia kwa mimi kwa saa moja utanilipa dola, kwa mfano natoa mfano tu, dola 100 kwa saa.
Ndio. Okay. Okay.
Ukimtumia mtu wa chini, maana kwa atakuwepo engineer, pia atakuwepo technician.
Aha.
Huyo technician labda yeye kwa saa atalipwa
Dola 50 labda.
kama dola 50.
Mm.
Alafu sasa kuna vitu ambavyo vitabadilishwa kwenye hiyo ndege, ambavyo kwa upande wa ndege kila ndege ina vitu ambavyo lazima vibadilishwe, utake usitake.
Ndio.
Kwa mfano sisi watu wa ndege tunahesabu kama vile mabasi au gari inahesabiwa kwa kilomita, kwa ndege inahesabiwa kwa masaa.
Ah.
Kwa hii ndege imeruka masaa mangapi na imetua chini mara ngapi, ambayo kwa kitaalamu inaitwa cycles. Kila ikiruka na kutua inaitwa cycles.
Okay.
Pia kila ikiruka inahesabiwa masaa. Kwa imeruka kuanzia saa 1 mpaka saa 2, hiyo ni saa 1.
Mm. Mm.
Ikienda mpaka kwa mfano Dreamliner ni ndege ambayo inatakiwa iruke sio chini ya masaa 8 kwa mfano non-stop.
Mm.
Lakini cycle inaweza kwa hii moja, kwa sababu imetoka Dar es Salaam ikaenda London ikatua cycle moja, lakini imeruka labda masaa 9.
Moja.
Kwa hiyo yote hiyo tunaangalia. Kwa hiyo utaona kuwa upande wa matengenezo unaangalia imeruka masaa mangapi. Kwa mfano unaweza kupewa recommendation ya aliyetengeneza, manufacturer, kwa maana hiyo, kwa anakuambia hii ndege baada ya masaa 500 Lazima iende cheki, na hiyo cheki inapewa jina.
Mm. Okay. Mm.
Kuna vitu A, B, C, D lazima uvicheki. Kuna vitu A, B, C lazima uvibadilishe, utake usitake. Unaona?
Okay.
Na hiyo vyote hiyo vinafuatiliwa na wadhibiti wa usafiri wa anga ambayo TCAA ndio kazi yao kuhakikisha wewe unafanya matengenezo kama ilivyokubaliwa, kama alivyo recommend manufacturer.